Kwema?
Kwema, mambo mengine.
Safi. Bwana, kule Simba kule kuna shabiki mmoja anavaa kama hivi pasi milioni, unamjua?
Namfahamu Bigi.
Ndio unamkubali yule? Ah, kuna pasi milioni Bigi naye anavaa kama hiyo.
Namfahamu.
Ah, mshikaji wako.
Huwa tunaonana kwenye mipira, ila sio sina ushikaji kivile, ila huwa tunaonana.
Ah, ulivutiwa na yeye na yeye ukaona uweke kama hiyo au wewe mwenyewe tu?
Fresh tu, yani design utakachokipenda, kuiga sio dhambi. Nimeiga.
Ah, kumbe uliiga eh? Nini ambacho kilikuvutia ukasema kwamba na mimi natengeneza kofia kama hii?
Fresh tu, yani amani alionayo, hana makuu na watu. Nikaamua kufuata nyayo zake. Ndio hivyo.
Na wewe una?
Mimi nina yangu kama unavyoona, nime design ya kwangu na niko hivyo.
Kuna makuu na wewe. Una shida na mtu.
Sina makuu, ni amani, amani inatawala.
Amani, amani inatawala. Unaitwa nani?
Naitwa Utotola ama David Dirisha.
David.
Maarufu Utotola.
Utotola.
Unanipata kirahisi sana.
Kwa nini utotola?
Utotola niliwaza mengi kutaja hilo jina.
Ah, utoto raha.
Utoto Raha ni jina ambalo mimi nalipenda kulingana na majukumu ambayo nilikutana naye, nikaamua kuita hivyo. Ndio.
Kwa nini utoto raha? Kwamba unatamani urudi utotoni?
Mimi niliwaza hivyo, sitamani kurudi utotoni, lakini nimeamua kuwa hivyo Utoto Raha. Ila ni long story. Kwa hiyo ukikaa nitakueleza, ndio maana ndio.
Ah, ni story ndefu eh. Ah, pole bwana.
Asante.
Kama ni nzuri hongera. Sawa, utoto raha, tuzungumzie kuhusiana na mchezo. Mnakwenda kukutana na Tanzania Prisons leo hii, mchezo utakuwaje unavyohisi, lakini pia mtakabidhiwa kombe lenu la ubingwa.
Mchezo utakuwa mzuri, na mara nyingi tunapokabidhiwa kombe Mbeya, hii ni mara ya pili wamebarikiwa au tumebarikiwa kuja kupokea kombe hapa, lakini mara nyingi watu wanatoa sare, ila leo sio sare, leo ni ushindi. Kwa sababu mechi ya juzi kama ulivyoona tukawapa watutangulie, lakini wakashindwa kuheshimu matokeo, tukadharauliwa, tukawarudishia, tukataka tuwaongezee, wakaanza kurusha mawe. Kwa hiyo leo tutawachapa mapema. Prison wao wenyewe wamekiri, kama mmesikia Sukila ameongea kwamba Yanga tunaiheshimu, wamefika kimataifa. Kwa hiyo hatuna namna, tutawaadhibu na wakubali kuadhibiwa. Yanga hana mpinzani ndani ya nchi, labda nje ya nchi. Ndani ya nchi hana mpinzani kabisa. Hata ligi inayokuja tutachukua tu, yani mpinzani wetu labda atakayepanda daraja, ila kwa hizi ambao tayari zipo kwenye ligi hatuna mpinzani.
Mpinzani hapo. Mbona jamii kiasi hicho kwamba hata msimu ujao mnachukua nyie, mtaendelea hivyo hivyo?
Tunaongea hivyo kulingana na uwezo wa timu Yanga inavyo. Yaani wachezaji wa Yanga hatuna cha kuwadai. Atakayewalipa ni Mungu. Wametupa kila kitu. Wametupa kila kitu. Sisi tunapoenda kuona mpira Yanga anapocheza na timu yoyote, hatusubiri kwamba eti matokeo itakuweje. Tunachosubiri ni goli itafungwa dakika ya ngapi. Ila wenzetu huko ndio wanaangalia leo itakuweje. Sisi tunasubiri goli linafungwa dakika ya ngapi na ni nani yeyote anakufunga. Diarra atakufunga, Mayele atakufunga, Mauchi atakufunga.
Diarra anafunga pia?
Diarra anakufunga, ukikaa vibaya anakufunga. Sasa kwani ana assist ngapi za magoli?
Mani.
Mtu anapofanya assist amefunga. Sasa shida iko wapi? Kwa hiyo sisi tuko tayari. Hata ligi wangesema hii iunganishwe tuanze kesho, tunachukua tena. Labda wao
Unajiamini sana mwananchi, yani kwa maana hiyo ligi iishe afu muunganishe.
leo tunacheza leo Ijumaa, Jumatatu ligi ianze kombe.
Mwanze na nani ulitamani?
Hata Simba, hata Azam, yoyote atakayekuja. Hata huyu tunayecheza naye sio mpango yetu, ni mazoezi tu yani.
Tanzania Prisons mazoezi?
Jumatatu Tanga pale ndio kitawaka. Huyu atafutwa, anayetafutwa yupo.
Nani huyo?
Anayetafutwa yupo. Ana jezi nyeupe, tunamtaka Tanga. Ili kombe lazima tubebe. Sisi mataji tu, yani taji, kila taji tutakaloshiriki tunabeba. Hata kule tulizulumiwa tu, sheria zilituhukumu, ila sisi ndio mabingwa. Utake usitake, sisi ndio mabingwa. Saizi Afrika yote imesimama inazungumzia si Yanga. Yanga kwa nini? Yanga kwa nini? Kanuni zimetuhukumu, sisi ni mabingwa.
Prison wanasema shughuli leo mnayo hapa, sawa, mtapokea kombe, watapigia makofi, lakini wanaitia dosari shughuli yenu.
Prison, of course mechi tunazocheza na Prison ni ngumu. Sio moja, sio mbili, hata FA tumecheza nao mara nyingi Rukwa, Iringa, Dar es Salaam huwa inakuwa ngumu. Lakini kwa leo tunataka heshima, yani tuchukue kombe na tuanze, kwa sababu Jumatatu hii shughuli ni ndogo, tuna shughuli kubwa Jumatatu. Yani hiyo ndio sherehe kubwa. Alafu usisahau kesho Dar es Salaam bonge la paredi litakalofanyika pale Dar es Salaam. Kwa hiyo sherehe zinaanzia Mbeya zinaenda Dar es Salaam na hatuwakosi. Yaani hilo wajiandae kisaikolojia. Hata wao wenyewe wanajua atakayeongea kwamba atabisha, lakini mwisho wa siku sheria itamhukumu, atakiri tu.
Sasa hizi mbio za kuwania kiatu inakuwaje? Maana tukimwangalia Mayele magoli 16, Saido 15, alafu leo wote wanacheza.
15. Haina shida, atakayebarikiwa kupata atapata, kwa sababu mimi ule ni mpira. Saido akibarikiwa kupata apate, lakini Mayele akibarikiwa kupata apate. Ila sisi hatuna cha kumdai Mayele, akipata ni yeye, akikosa ni yeye. Hatuna cha kumdai kwa sababu ametupa kila kitu kwenye maisha yetu ya soka. Yaani ametupa kila kitu, sisi ndio tunastahili atudai sisi, sio yeye tumdai. Kwamba
Kwa nini Mayele anawadai, nyie hamumdai?
yaani sisi hatumdai, yeye anatudai. Fadhila alizotupa hatuna mfano. Wewe mwenyewe mwandishi wa habari unajua.
Nje ya nchi, ndani ya nchi. Popote Mayele anapoenda, hata hawa leo wanacheza na Yanga lakini wanamuwaza Mayele. Leo Mayele anacheza Mbeya lakini wanaowaza ni wale wanaocheza Dar es Salaam. Ila sijajua ni nani anayewaza.
Kwa nini? Kwa nini wanawaza hivyo?
Naam?
Kwa nini wanawaza hivyo?
Asi wanawaza wewe unasikia kiatu, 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 kiatu. Yaani unajua unapokosa kitu unafuatilia kitu unachoweza ukakipata. Na sasa na hiki sasa tukuhakikishie nacho wanakikosa. Hao kwa huu msimu tutawaita wakina patupu. Yaani wanachohisi kukipata hawatakipata kwa huu muda.
Kwa nini uamini kama Saido na yeye anaweza akafunga magoli mengi kule leo akachukua kiatu?
Kwani yale yalikuwa ni magoli aliyofunga yale matano?
Ah, matano. Matano.
Alicheza na timu ambayo yuko kwenye nafasi ya ngapi?
Haijalishi.
Sio, haijalishi unapokuwa na mshindano, unajua usijiite mrefu wakati umesimama na mfupi. Angalia na mtu unayesimama naye. Mimi nimesimama na wewe, ninaposema ni mrefu na kuangalia na kimo chako. Kwa hiyo unapomzidi mbia, angalia na anayekufukuza. Wale tayari wamekata tamaa, wamekufa. Hawana cha kupoteza. Sisi tunacheza na watu ambao wako comfortable na tunapokutana nao wataona. Subiri muda uongee.
Mnakabidhiwa kombe lenu hata mfanyeje?
Tunakabidhiwa kombe tukiwa na fulu shangwe. Yaani fulu shangwe. Fulu shangwe. Yale mapokezi waliowapokea Dar es Salaam juzi kutoka huko nchi za nje Algeria ni madogo. Tutakao yafanya hapa ni makubwa. Kwa hiyo tunachohitaji sasa ni ulinzi. Simba asije wakafanya fujo humo tukatufanyia fujo, kwa sababu saa hizi ukimkuta mshabiki wa Simba na medani au kombe kaiba huyo ametoa wapi?
Nataka ulinzi. Ila Yanga
Yanga ni halali, hata sisi wenyewe tuna medani leo tunavaa humo medani za kafu. Mimi mwenyewe lazima medani ya kafu niivae. Nitamvizia Ally Kamwe alipo anipe nivae, nipige nayo picha.
hawako utamvizia alipo.
Wewe umeona hata Ahmed Ally Ikulu amepiga nani na medani ya kafu alitoa wapi? Timu gani ile medani alitoa wapi? Ile medani akaazimwa kazi na Morrison.
Lazima na nani?
Morrison amempa medani vaa. Ile ni story kwake. Yani inawezekana anaweza akawa msemaji kazeeka, kaja msemaji kazeeka, haji kuona na haji kusikia.
Kwa kaonja kuvaa medali.
Kaonja kuvaa medani na ile ni bonge la bahati. Bonge la bahati ile timu aipige, apige picha, aiweke kwenye floor, iweke kutani kwa sababu ile ni bonge floor. Na atawadanganya wajukuu kwamba hii ni medani.
Lakini umesikia na hao usajili wao wanavyosema huko. Yaani usajili ambao utafanyika kule Simba.
Usajili wa nini?
Unaambiwa kwamba yani hata ikiwekwa wakiwekwa yani baharini ile bahari itasambaratika, inagawanyika.
Hizo ni kukatisha story. Tulishawahi muona Manzoki kaja hapa Dar es Salaam, amelipiwa nauli, ameacha shughuli zake. Manzoki msimu umeisha. Au wewe ulishawahi muona Manzoki? Miquissone ametoka Al Ahly, sijui Miquissone yuko huko anavua. Hey Miquissone. Kwa hao tulishawajua ni wakina story. Alafu wale basi tu wajui. Wanaweza akaikuta mali, hela hawana. Usipokuwa na mtaji mali nzuri utaipateje? Wasubiri tusajili wale ambao wamekosa kwa kwenda, kama wakina Sawadogo, wakina Okwa, sijui wakina nani, wale ndio watawasajili. Lakini sisi hatuna usajili mkubwa kama ni watatu wanne. Kazi inaendelea. Wale wale kwanza hata tusiposajili kile kikosi ni kipana sana. Ni kinatutosha sana, ila kwa sababu ya majukumu tulionayo na uwajibikaji tunaotaka tuwajibike msimu ujao, lazima tuongeze wachezaji.
Basi sawa, kila la heri.
Nakushukuru Mungu.
Utoto raha kamaliza.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore Mpenja TV.
Tunazungumza michezo.
Oh,